Irene UWOYA baada ya mtoto wake Krish kupondwa sana na watu kwamba hajui Kiswahili. Utakumbuka kwenye ile video ambayo tumeweka hapa SNS siku ile wakati anazungumza na Diamond, alivyokuwa anamwambia Diamond kwamba nilikuwa na hamu ya kuonana na wewe, napenda unifundishe kucheza, napenda mziki wako na vitu vingine kama hivyo. Watu wakamdisa sana kwamba dogo hajui Kiswahili. Umeona? Sasa UWOYA ameweka video ya mtoto wake akiwa anazungumza Kiswahili vizuri tu, na hii ni kama ku prove what wrong kwamba huyo mtoto ni Mtanzania, unaelewa? Kwa hivyo anaizungumza na kuielewa lugha ya Kiswahili vizuri kabisa. Isipokuwa tu shule aliyosoma pengine imemkuza katika mazingira ya kuongea Kiingereza mara kwa mara. Sasa ameweka hiyo video ambayo utaitazama, alafu akaandika majibu yenu hayo hapo, mimi simo. Alafu hashtag I am very woman. Hebu itazame kwanza.
Kwa nini kwamba wewe eti Kiswahili hujui?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana nini sasa? Eh?
Najua Kiswahili vizuri.
Sasa kwa nini uongee Kiswahili?
Kwani hapa naongea nini? Naongea Kifaransa, German, Spanish au nataka niongee Spanish?
Ah, maki mimi naulizwa huyo mwanao anajifanya hajui Kiswahili. Si aongee Kiswahili, sijui nini.
Najua vizuri. Najua.
Well, sasa huyo ni Krish mtoto wa Irene UWOYA.
Krish, hivi Krish ni Wahindi eh? Kina Krish.
Mimi sijui sasa mgeni tena kwenye hayo.
Majina ya Kihindi hayo. Hakuna kitu ambacho kinatia aibu au ni fedhea kama mtoto wa Kitanzania akiwa hajui Kiswahili endapo anaishi ndani ya nchi ya Tanzania. Yaani inakuwa ni aibu sana hata kwa wazazi, na siku zote familia ambazo pengine zinawasomesha watoto wao kwenye shule hizi kubwa kubwa hizi za private wanajitahidi sana kubalance. Yaani mtu anafahamu Kiingereza, lakini pia kwa upande wa pili ni lazima mtoto wako aweze kuzungumza vizuri lugha ya taifa, yani Kiswahili. Na kwa Krish wengi walihisi kweli labda hafahamu Kiswahili baada ya kuona labda anapiga sana ung'eng'e, lakini leo tumeona wote amezungumza Kiswahili vizuri na kwa ufasaha. Kwa hiyo anafahamu Kiswahili, lakini pia anafahamu Kiingereza. Anapiga kote kote miguu yote miwili.
Kwa maana wewe alichukulia serious hii watu kumponda mtoto wake kwamba haongei Kiswahili na nini, ndio maana ameamua kushare video kama hii.
Ya, ni kweli, unajua ni kama nilivyokuambia, ni aibu ikitokea labda kwa mtoto wa Kitanzania akiwa afahamu Kiswahili alafu anaishi ndani ya nchi hii hii. Mzazi unakuwa unakosa majibu ya kuwajibu watu wengine kwa nini mwanao hafahamu Kiswahili na ni lugha ya taifa. Kwa hiyo kwa UWOYA naamini kwa asilimia fulani ilikuwa inamkata, ndio maana akaamua kushare na watu ambao pengine wanadhani Krish afahamu lugha ya Kiswahili.
Sawa, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Na wasiwasi pia na mwanao wewe, anaweza asijue Kiswahili.
Mimi sina mtoto sasa, anaweza asijue ama hajui.
Ukija kupata mtoto
Ala, kwa nini asijue kwamba mimi naongea Ah, tulia.
si Marekani sana.
Tulia.
Sawa.